Nimefahamishwa pia kwamba mmeambiwa swala la rushwa na athari zake, lakini nimeambiwa vile tatizo lingine jipya ambalo linakuwa la ushoga ambalo kwenye jamii lipo, lakini hata kwenye utumishi wa umma ushoga upo. Niwape taarifa tu moja ya isiyofurahisha. Niliwahamisha watumishi wanne kutoka kwenye wizara fulani waliokuwa na mahusiano ya jinsia moja. Nilifuatwa na katibu mkuu akanieleza kuna fulani na fulani wana mahusiano, fulani na fulani wana mahusiano. Nilichofanya nikamwambia endeleeni kuchukua hatua za kinidhamu, lakini wakati huo nawahamisha na nawatenganisha. Mmoja alienda kaskazini, mwingine akaenda kusini, mwingine akaenda magharibi, mwingine akaenda mashariki. Sasa msije mkasema kwamba mashariki labda alikwenda Dar es Salaam. Hakwenda Dar es Salaam. Msije mkasema alienda mashariki, alienda jijini, hakwenda Dar es Salaam. Lakini vile vile swala la maadili, kuna swala la mavazi, najua mmelijadili la kutosha sana katika utumishi wa umma. Tunahitaji sana kuwa na mavazi ambayo yanaakisi utumishi wa umma katika maeneo yetu ya kazi, lakini vile vile hata tukiwa huko mtaani. Haitopendeza na nikuta katibu mkuu niko mtaani kule weekend nimevaa kanzu imepasuka pasuka, afu nasema mimi kwa sababu ni Muislamu. Hata kimaadili itakuwa haipendezi. Haipendezi unanikuta niko mtaani nimevaa suruali kwa sababu nina miaka 29, si ndio Musa tulikubaliana? Nina miaka 29 bado kijana, suruali yangu nimekatakata humu kwa sababu nasema leo sio siku ya kazi. Bado haireflect utumishi wako wa umma ukiwa nje ya ofisi ya umma. Kwa hiyo ni imani kwamba siku mbili hizi mlizokuwepo hapa mmepata uzoefu, kupeana uzoefu zaidi namna gani tunatakiwa tusimamie swala la maadili. Sina mashaka na nyie mliopo hapa kutokana na nafasi zenu na kwa namna ninavyowaona. Lakini je, mpo tayari kwenda kusimamia katika maeneo yenu ya kazi? Nyie sina mashaka hata mmoja. Sina mashaka na nyinyi. Maana msije mkasema maneno haya na walenga nyinyi. Sina mashaka na nyinyi. Lakini je, mpo tayari kusimamia? Kwa hiyo kwenye maadili ni pamoja na kusimamia. Na ndio maana yupo mkurugenzi anayesimamia maadili. Yeye mwenyewe yuko smart muda wote. Lakini kama watu wako walioko pale ofisini kwako, walioko chini yako hawazingatii, bado hilo ni tatizo. Kwa hiyo niwapongeze kwa kikao kazi hiki, lakini niwashukuru vile vile kwa maazimio kadhaa ambayo mmekubaliana. Ninaamini maazimio hayo matano niliyojiwekea yanaenda kuboresha usimamizi wa maadili katika